Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
Wewe.
Oh, ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
Wewe.
Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
Wewe.
Oh, ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
Wewe.
Ni Mungu Baba wewe, ni Mungu Baba.
Ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Baba, twakungoja, ni wewe Yesu, twakuabudu.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Baba, twakuheshimu, ni wewe Yesu, Jehova Nisi.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Baba, twakuheshimu, ni wewe Baba, twakuita.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka tuende katika kitabu cha Ayubu 5 mstari wake ni wa 19. Ahadi za Bwana kwa mtu aliyesimama vizuri. Ahadi za Bwana. Kama unataka kuandika, andika hivyo. Ahadi za Bwana kwa mtu aliyesimama vizuri katika njia za Bwana. Mstari wa 19 unasemaje? Yeye atakuokoa na mateso 6. Bwana asifiwe. Naam, hata katika 7 hapana uovu utakao kugusa. Wakati wa njaa ya kwanza, wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Bwana asifiwe. Na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati wakati wa njaa atakukomboa na mauti. Mwathani agocwo. We ndũrĩ wa gũtũragio nĩ ng'aragu, ũrĩraga nĩ ng'aragu, ni sababu umeokoka, unamjua Mungu. Ninataka kuongea hivi kwa wale ambaye wamekuwa wakisema tuna njaa, tuna njaa. Kama Mungu anavyonena katika kitabu cha Ayubu, akiambia Ayubu mtumishi wake, jua hata wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuanza siku ya leo ni vizuri uwe unajua ya kwamba Bwana amesema hivi katika madhabahuni, ameongea akasema hivi wakati wa njaa. Bwana asifiwe. Atakuokoa na mauti. Kwa hivyo njaa haitakumaliza. Bwana asifiwe. Ng'aragu ndĩkũnina. Njaa haitakumaliza. Ikarudi ikasema hivi, na vita na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Bwana asifiwe. Ni vizuri utangazie wale ambaye wameinuka, wale ambaye wamekuinukia katika vita, wale ambaye wanasema wakati huu hautatoboa, waambie upanga wa Mungu uko mbele yako. Upanga wa Mungu ndio unayekuongoza. Hakuna atakaye nena kinyume katika maisha yako. Ni sababu Mungu siku ya leo anasema ya kwamba hati watakao kuinukia katika vita, upanga wa Mungu uko juu yao.
Kai kai mutaraiga amen. Kiu ti gĩaku. Hiyo siyo yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninatangaza ya kwamba hakuna njaa katika maisha yako, hakuna vita katika maisha yako, na waliokuinukia, ni vizuri huo unawaambia kwamba kunao upanga, kunao upanga, kunao upanga ambaye ni wa Mungu, ambaye utashuka watakao kuinukia kinyume na maisha yako, kinyume na biashara yako, kinyume na magonjwa ambayo wamekutupia. Mungu atainuka na kuwabomoa na kuwaharibu. Ni sababu wewe Mungu alikuita kwa kusudi. Ambia mwenzako, ambia mwenzako, walinichokora mpaka nikaenda kwa duka mpaka kukopa mpaka hata wakaninyima unga. Leo hii Mungu ametangaza gutire gukomba rĩngĩ. Ni Bwana amenena, ni Mungu amesema, hakuna kukopa tena. Ni sababu Biblia inatuambia wazi, tutakaposimama vizuri na kuamini ya kwamba Mungu anaweza, naye Mungu atatufanya kukopeshana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kile kitu ambacho kinanifurahisha, sikia 21. Sikia 21. Nakuja kukupa moyo wewe ambaye umekuwa na mashida ukizihesabu. Unaamuka, kitu ya kwanza ni kuuliza, sasa hii nyumba nitalipa na nini? Sasa hii kazi inaenda kukwisha, stoko yangu iko chini, sasa nitafanyaje? Nakuja kukupa moyo, ni sababu sasa ndiyo Mungu anakuja katika maisha yako. Haleluya. Twende mstari wa 21, unasemaje? Utafichwa na mapigo ya ulimi, utafichwa na mapigo ya ulimi. Wanaonena vibaya, wanaokusema vibaya kwa ulimi wako. Bwana asifiwe. Maregeragia gugwetha, watakuwa wakikutafuta katika kila njia, hawatakuweza, hawatakuweza. Ni sababu wewe ni mpako wa mafuta wa Mungu. Wewe unaenda mbali, wewe unaenda mbali. Wewe ni mpako wa mafuta wa Mungu, wewe ni mpako wa mafuta wa Mungu. Ambia mwenzako, Ngai ndiroya atĩ niwe mũitĩrĩrie maguta. Sikujua umemwagiwa mafuta. Bwana asifiwe. Sikujua wakati uliokoka Bwana alikuja akakumwagia mafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua tunakutanga hata wengine walaani wengine. Bwana asifiwe. Na unajua laana inatoka kwa mdomo, inalaani maisha yako, haitasimama vizuri. Ni vile umekaa hata hutapata chochote, vile umekaa utahangaika. Niko hapa nikuambie ya kwamba wanaokupiga katika mapigo ya ulimi haina nguvu, haina nguvu tena. We are going to destroy it in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, sikia hapa. Wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Haleluya. Ninaongea na mtu ambaye amefika mwisho, amepigwa mapigo. Kuna mambo ambayo inatuma hata yeye mwenyewe awe na uoga. Siku ya leo Bwana anasema usiogope, usiogope, usiogope. Nĩ tondũ ti gũthira ũrathira. Andũ nĩ magũthekereire mũno, wamekucheka sana wakisema hata kazi ya pati huyu ni kuisha unaisha. Mungu anasema siku ya leo usiogope, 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 usiogope. Ni sababu mapigo haitakumaliza, haitakumaliza. Unajua kuna mahali huwa tunafika mpaka unajiangalia hivi, unasikia fulani alisema kitu fulani, na huyo ndio rafiki yangu mwisho, fulani ni ndugu yangu, hata ndiye alikuwa ananipatia pesa, na kweli anaona ni kama siwezi, kweli hata nimeisha. Kweli watu wanaona namna gani? Na hata nikiwa hivi, si watu wanaona kweli nimeisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo na wewe unaambiwa hivi, hata kama mapigo yatakuja, hata haitakosa kukuja. Ndio inasemekana That's why anasema hata kama mapigo yatakuja. Kwa hivyo hayatakosa kuja, ni sababu utasikia kwa masikio yako vile walivyosema. Bwana asifiwe. Wewe ulio na njaa, ninajua kuanza siku ya leo, wewe unayeniangalia ukiwa kwa kiti, ukiwa katika nyumba yako, ninasema ya kwamba kuanza siku ya leo ninaona mama ambaye anauliza ya kwamba hati watoto wangu watakula nini, nami nakuja kukupatia huu ujumbe ukiwa nyumbani. Kuna njaa hautaiona tena katika nyumba yako. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Unaweza Yesu,
Unaweza,
unaweza Yesu,
unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza Yesu, Una hiyo nafasi, itisha vitu vyako. Sheria ndiyo hiyo. You have a right. Pokonya vitu zako, waitishe. Walichukua picha yako kwa Facebook, kwa WhatsApp, wakafunga njia zako, wakasema hautaenda mbali, wakatoa sauti zingine, wakatoa sauti zingine, wakatoa, wakasema hautaendelea, hautaendelea. Lakini sasa, lakini sasa, lakini sasa kuna urejesho, kuna urejesho mkubwa katika maisha yako. Walisema ndoa yako haitasimama, walikupokonya ndoa. Oh my Lord, walikupokonya furaha ya ndoa, walikupokonya kazi ya mikono yako, wakasema hautafanikiwa katika kazi. Kwa jina la Yesu inaanza kuondoka magonjwa, inaanza kuondoka magonjwa yote na laana inaanza kuondoka katika maisha yenu, inaanza kuondoka. The mighty name of Jesus, inaanza kuondoka. The mighty name of Jesus, inaanza kuondoka magonjwa ya laana ikaondoke ndani yake. The mighty name of Jesus. Thank you Jesus. Inaanza kuondoka, inaondoka, inaondoka yaliyokuzuia maisha yako yasije sawa, inaanza kuondoka. Ndio hizo za spirit ambazo zimekufunga, nimezishika nyara na kuziharibu, zinaanza kuondoka. Ndizo hizo sasa, ndizo hizo, ndizo hizo katika maisha yako, ndizo hizo sasa. Maroho zote zinaanza kuondoka kwa jina la Yesu, zinaanza kuondoka, zinaanza kuondoka. Ndizo hizo, ndizo hizo, ndizo hizo, ndizo hizo, zinaanza kuondoka. Rima makakatakaka makatarabashaka, ndio hiyo mapepo iliyowafunga hiyo kikakuondoke katika maisha yako. Nyumba yako na maisha yako imekuwa ni taabu tupu, lakini leo Bwana anaenda kukutana na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kufunguliwa. Kuna roho ambayo huwa inamfuata ya ndoa katika maisha yake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, twaja mbele yako ni sababu ya huyu mama, ni sababu Jehova angependa maisha mazuri, angependa kuinuliwa na wewe, angependa Jehova kukutana na wewe. Kwanza siku ya leo, mapepo musikie, mulio kinyume cha hii mwili, mulio kinyume kwa hii roho, mulio kinyume na spirit yake, kwanza sasa muachilie. Hebu muachilie, ni haraka, muachilie kwa jina la Yesu, muachilie. Ninanena muachilie, muachilie huyu mama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, muachilie.
Naitwa Peter, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yes.
Mi nasema Mungu amenitendea. Wakati nilikuja mahali hapa, nilikuwa kijana tu mdogo ameanza kuchapa kazi hapa Nairobi, lakini maisha ikakuwa kwa kweli ikakuwa magumu.
Yes.
Nikafikia wakati nikaeleza mchungaji, mimi ningependa kubadilisha hali yangu ya hapa Nairobi na nirudi pale nyumbani.
Lakini aliweza kunitia moyo na tukazidi kuomba na yeye, na siku moja tulipokuwa tukijenga huu ukumbi ndipo kazi yangu iliweza kuonekana. Manake yule ambaye tulikuwa tunatengeneza naye mahali hapa aliweza kuidentify, ingawa nilikuwa nimesoma, nilikuwa pia nafanya kazi ya mkono. Akaniambia, wewe January ukuje nikupatie kazi, tuwe tunafanya kazi na wewe. Na hiyo wakati nikaenda nikakuwa manager wa yadi yake ya mbao, na kutoka hapo nikapata kazi ingine, na hadi wa leo naambia Mungu ni Ebeneza.